Mzee. Haizi nipeleka mbio.
Saizi unamwita huyu mzee, mtu alikuja kwenu, niko sure wakilipa mahari si uweza peka.
Ya shida ni huyu mzee. Hawakulipa hata paka wa kushika panya peke yake haijaipelekwa kwetu. I'm still on loan, so meaning I'm not even legally married. According to the law, I'm not married. Bado niko soko.
Really, really wish angekulipia hadi hiyo school fees, to be honest.
So
Hakuna kitu unamsaidianga.
you mean if I correct you lovingly, that means I hate you? I know.
Unanicorrecting wapi?
See, first of all, see her dressing code. She dresses like a hoe in my own house, under my own roof.
No, this is oh my God, this is fashion.
She dresses like a hoe.
Huwezi expect ni dress kama wewe, huwezi expect na dress kama wewe.
Furthermore, she's ever on phone, TikTok 24/7.
Just because you don't have a life in social media doesn't mean I should not have one.
Giving my kids a bad picture.
Your kids, I'm not your nanny. Come on.
Giving my kids a bad, bad picture. Ameweka hapo TikTok, nini, she dances naked, or half naked or naked there.
What that picture? This is not naked. This is fashion.
Doing some nudity on phones, sijui nini. Yani she's just hapana, she's just on my
Okay, I think unafaa, I think
I just don't know what to
nerves.
listen, listen.
dress.
Nikimpea nguo kidogo afue ya mtoto anasema that she's not my maid.
Mimi
Sikiza, sikiza, acha nikwambie.
I can't imagine you could believe even this dude here.
Umekuwa kwa hiyo kazi yako for how long sahi? No, nyamaza. That is very clear. Hiyo ni evidence, sijaona evidence clear kai. I just trusted you. Na kitu ya kwanza ni umekaa kwa hiyo hata hujamaliza mwaka moja.
But trust me, trust me, babe.
Uko hapa ati, "Oh, I want a promotion, I want a promotion." Mwaka moja ijaisha.
The promotion is here.
Mimi nimekuwa nikifanya job yangu how long sahi?
Promotion yenyewe nishapata.
Mambo vipi, kama kawaida, this F001, your number one online channel where we educate, entertain and most importantly we empower guys. If you're new here, you know how we do it, like, subscribe and definitely don't forget to share. Anyway, mambo ni mengi, masando machache. It's a fantastic morning. Hoping you're doing fine, staying well, and this one follow-up that everyone has been waiting for. Now, I took my time, I did my investigation and I'm glad hapa wazazi wamekuja, wazazi wa kijana wamekuja and madam is here. Na vile mimi husema, I don't want to pick any sides. Wao wenyewe wali witness, waliona kila kitu and they know even better what has been happening because I believe they know the truth more than even I do. Na I wouldn't want to waste much time. Kitu nitasema asanteni wote kwa kuweza kukuja and I really appreciate, I don't take it for granted. And mami pia asante for coming because I believe shida hutokea. The best thing is how we solve it. Tukiweka our egos aside, we can always solve because hakuna mtu perfect. Mtu anaweza kasirika aseme zake, but at the end of the day kila mtu anataka everything ziende successful. Sitaongea mengi sana, nitaalika mami ndio kwanza aongee cause amefuatilia hii kitu, ameona, na naamini unajua kijana wako na pia msichana wako huyu unamjua vizuri na umeona vile vitu zinaendelea.
Namjua.
Labda wewe tu ndio unielezee hizi vitu vile zilianza ama vile walianza ama vile unajua, ndiposa tukafika pali tuko leo, kabla mzee aongee.
Asante sana. Mimi nilipata wageni wenye sikuwa nimetarajia. Nikapata kijana wangu mwenye ameoa huyu msichana wangu, wamefika, akaniambia kuna mambo ilifanyika, lakini sikuelewa. Kwa huyu msichana nilimjua akiwa msichana mdogo, alikuwa university, mambo ikafanyika, akapata ujauzito around 2017 or 2018.
Ah, ni hapo 2017 hapo.
Kijana wangu nimemlea vizuri, hakukataa hiyo mimba, akakuja nyumbani, nikabaki na mtoto nikalea. Msichana wangu akarudi shule. Kijana wangu amemlipia school fees, akamaliza degree ya kwanza, akaenda masters. Kijana wangu akamlipia mpaka masters, tukaenda graduation 2021 ama time election
2022.
Ah, ilikuwa 2022.
2020, akafanya graduation, tukafurahia sana, wakaenda kuishi pamoja, hata wako na mtoto. Sasa sijui nini ime happen. Unajua ndoa iko na mambo mingi. Sasa kijana wangu amekuja, kuna msichana wangu hata alikuwa anaishi na wao na walikuwa wanaishi vizuri tu. Sasa wamekuja, ameniambia kuna hasira, sijui kama ni hasira ama shida iko wapi.
Point of correction, si hasira, ni ukweli. Tunataka ukweli wote ujulikane leo hapa.
Acha tu mami aendelee.
Sasa huyu msichana venye ninamjua ako na tabia mzuri, ametusaidia mahali ameweza, sijaisikia vurugu, imetokea tu.
Imesababisha hiyo maamuzi, na ndio nilisema lazima tukuje kutoka.
Mami,
Huyu msichana ni kama msichana wangu first born.
mnaongeanga vizuri?
Tunaongea vizuri, ananipigia simu, hawajaifika hii extent hii.
Kila kitu imekuwa ikienda tu vizuri vile unaona.
Asante sana mami. For the first time nimepata mtu amesema mimi ni mzuri kwa hii familia. Asante.
Acha niulize mzee pia.
Mhm.
Umefuatilia hii kitu?
Na nimfuatilie kwa
Umeona kijana wako?
mm.
Sijui wewe unaweza sema nini hapa.
Mi lakini hoja ningependa kusema hivi, hii mambo imenishangaza sana. Mimi kama mzee wa familia haswa, mimi imenishangaza sana na ningependa hii blame, ningependa kuuliza mama na Mungu shida nikikwambia mbona unadekeza nini unadekeza watoto? Eh? Sasa si unaona?
Point of correction.
Hapana.
Mimi si mtoto.
Acha tu mzee aongee.
Mm-mm. Ndio, we ni mtoto, we ni mtoto we ni mtoto, we ni mtoto, hauna nini, hauna audacity ya kuja kuniambia ati wewe si mtoto.
Mimi si mtoto.
Eh? We ni mtoto.
Remember niko na watoto wangapi?
Eh? Hii haijalishi.
Na the so-called bwana ama the so-called your sons.
Hii ndo nakueleza, I'll put you in your place. Sawa? Inafaa unisikize juu mimi nimeishi kwa hii dunia, I'll put you in your place.
Wow. In my place.
Unafaa unisikize, sawa? Na ningependa kukwambia wewe, huyu mama amekuwa akikubembeleza sana. Na nimekuwa nikimwambia from time to time, nimekuwa nikimwambia mbona unadekeza huyu mtoto?
Mzee, are you insane? Like umeonja kitu before ufike hapa?
I'm very sane, I'm very sane, I'm very sane.
Madam, usibishane naye, mwache tu.
Unasikia? I'm very sane na nataka unisikize, sawa? Nataka unisikize kwa makini. Wewe mama amekuwa akikudekeza sana. Sasa si unaona sasa vitu zimetokea sasa. Unaona sarakasi sasa, sarakasi zimetokea.
So according to you, which is my place? Which is my place unataka kunieka?
Hapana,
Do you know me better?
kama umefanya makosa tunakueleza, sawa? Sisi tutakueleza. Hakuna ati mimi sitakuficha, sawa? Kama umefanya makosa mimi nakueleza straight away. Hakuna ati ni wewe ama wewe.
Wewe vile unaona ni mzuri, ni mbaya vile unamwona.
Ndo nasema mi kwangu sijaridhika. Kwangu tunasema sijaridhika, ndo nasema
Amewajengea nyumba nini vitu kama hizo?
ndio hata kama okay, ndo nasema hivi mimi si tumekuwa nikuuliza hivi, si tumekuwa tukiishi sisi, si ndio? Si tumekuwa sisi tukikula, si ndio?
Tumekuwa vizuri tu.
The first response ndiyo, kumaanisha nimejenga nyumba.
Sasa kwa hivyo
Thank you.
Amewajengea nyumba.
Ndo nakueleza hivi, sisi tumekuwa tukiishi hata bila, hata kama sisi tumekuwa tukiishi na tumekuwa tukikula.
Rangi tu innovation, alifanyia innovation.
Thank you for that.
Lakini that hiyo nikueleza sasa, hiyo nini, hiyo sasa inasema hiyo I make sense sasa ati wewe uko na authority ya kuja kutu lecture, kutupanga. Unatupanga kama nani? Unatupanga kama nani? Juu sisi tumekuwa tukiishi, tumekuwa tukikula. Sisi tunategemea either way si Mungu amekuwa akiprovide. So huwezi tuambia tunakuja kutupanga sasa ati ukisema ati your word is final.
Kukula nini?
Final gani? Pana tambua hiyo mambo.
So after all this, you're not even grateful. You're not even ashamed of yourself. You are not even ashamed, you people.
Unasema nini tena? Ashem gani tena? Eh?
Mimi mwenyewe nimejitahidi, nimewajengea nyumba, nimepaka rangi, nimewajengea choo. Mlikuwa mnaenda kwa mapera kwenye kichaka. Nimechukua hela zangu zote. Do you know how expensive is it to jenga choo penye kuna chemichemi ya maji?
Na ndo nakuuliza hivi sasa.
Ya tatu,
Ndo nakuuliza hivi.
Tulieni.
Ndo nakuuliza hivi, ndo nakuuliza hivi.
just wait. Ya tatu nimewachimbia kisima. The last time I was there nilipatwa na cholera.
Hapana, sawa.
Kwani mlikuwa mnataka kunimaliza?
Ndo nakuuliza sasa, tunasema so ulifanya at your best
Mnataka kuniua
Msichana wangu,
interest. Hakuna mtu alikulazimisha.
na maji ya mto?
Kuna mtu alikulazimisha?
Mnataka kuniua?
heshima, heshima.
Kuna mtu alikulazimisha?
Just calm down. Not that you are taking me to my place.
Hapana, I must tell you. Mi lazima nikuambie, sawa? Wewe unajua ubaya yako upendi kuambiwa.
But at least ongea na heshima kama mama hapa.
Heshima gani? Wewe mwenyewe utuheshimu.
Mama mwenyewe ana nidhamu
Heshimu baba,
Wewe utuheshimu wewe.
zake, lakini we mzee
heshimu baba, heshimu baba.
Hapana, lazima tukwambie, sawa? Na lazima nikueleze, sawa?
utakuja Nairobi kuniongelesha.
Kama mimi nakueleza, sawa? Wewe kama mamako akwambia mimi nakueleza, sawa? Ninafaa unisikize. Na mimi sitakuficha. Nakwambia roho safi. Kama upendi, sawa? Si ati hiyo haitupatii ati haitupatii right ya kuja kutu lecture kutupanga. Hiyo ulifanya sasa ndo tunakwambia, ndo nataka kuambia the thing you did was wrong, sawa?
Okay, so what do you want? What do you want?
So you must accept that ni kenye ulifanya ni wrong, na pia usikize kenye tunakwambia.
Which nilifanya vibaya kuwa deport those two pigs into the village. What did I went wrong? Where did I go wrong? Watoto wako wamekuwa wakinisumbua. Aside your son, Alikuja akaleta your daughter, yule msichana wako. Msichana wako mwenyewe kiburi, haambiwi kitu. Kazi kwa nyumba anisaidii, mbona akuwe kwa nyumba yangu? Furthermore, she didn't qualify for university. It's my hard earned money. Na mtu natuma kumsaidia kwa majukumu zake, namlisha, namvisha kwangu, yani anaenda chuo na jinangu. Kila kitu anafanya na jinangu. Kazi yake ni TikTok 24/7.
Mbona hukunipigia simu?
TikTok 24/7.
Mbona hukunipigia simu tutafute solution ya hii mambo yote?
No, they normally say kama kitu imefanyika vibaya kwa nyumba, it's good to sort out between the two of you before you involve a third party. So ndio maana tuli solve hii kitu yote na ni kama haikuzaa matunda mazuri.
Solution sio kuwapeleka nyumbani. Huyu ni bwana yako.
This thing escalated, hujui penye ilianzia. Your son feel that I'm manipulating him because now I'm earning better than the guy, better than him. So ana feel intimidated. And mimi mwenyewe, someone can't jeopardize my career.
The Bible says mwanamke ndiye anajenga boma yake na mikono yake, na mwanamke mjinga ndio anaharibu boma yake. Unafanyaje?
Mi mwenyewe najenga boma yangu vilivyo. Personally, I can't do with someone who want to jeopardize my career. Someone and I feel manipulated. Someone who says I'm a gaslighter in all the times. Mimi ni gaslighter. How now?
Mami, wewe unaona uko right kwa hizi situation. Juu mzee pia anakuambia kitu. Tuli hatukukuja huko vita. First of all, hata tukisolve hii kitu tunafaa mtu ana accept. Kwa hiyo ukikosea sema nimekosea.
Ndio. Nimekosea.
Hawa wazazi pia ni naamini mlikuwa na kazi pale mmetoka, si ni kweli?
Ndio, tulikuwa nayo.
Ndio uone mtu asafiri Western si karibu.
Hawana kazi. Point of correction. Hawana kazi.
Okay,
They just came to Nairobi hapa so that they get a favor from me. Their two children are at home.
wamekopa pesa.
So wamekuja kwangu juu ya hela. Nothing more.
Unajua wamekuja wa solve issues. Na tumeitwa hata mama umesikia vile ameanza vizuri, tukuje tu solve hii kitu.
Nothing more.
Si ni ukweli?
Ni ukweli.
Hakuna mtu anafurahia mko na watoto wawili. Hawa watoto saa hizi unaweza furahia juu ni wadogo, wamefurahia uko na pesa unawafurahisha na biskuti. Watakuwa wakubwa, ni hizi vitu nawaambia zitakukujia pia. Ama ni uongo?
Ni kweli kabisa.
Ni ukweli, ni ukweli kabisa.
Sasa hizi wanakuja kueleza, wewe tu unaona ni pesa.
No, the mama hapa ni mzuri, but the husband to the woman.
Do you know this is like
Ah, sasa
Huyu ni babako.
your dad. Sasa kama unadharau your dad.
No, he's not my dad. Point of correction, he's not my dad and he can't be one.
unasema nini? Ati mimi si dad wako?
You can't be my father or my dad in any way because I think you also lack morals because birds of the same feathers flock together.
Unaona wewe, nakueleza, unaona vile ananikejeli na madhara wako nayo.
Naona.
Mungu anakueleza una
Amekuja hapa
Heshima.
madharau wewe, una madharau wewe sana wewe.
kuniambia you want to put me in my place, which is my place.
Eh? Unajua ubako hautaki wewe, hutaki kuambiwa.
Amejua everything imekuwa ikifanyika kwa hiyo nyumba yetu.
Hiyo ndio shida yako, hutaki kuambiwa.
He doesn't know.
Eh?
Nakuelewa vizuri sana, lakini venye unanikujia haifai, haipaswi kuwa hivyo.
Eh, si ndio? Hapana, ukweli lazima uambiwe.
Mimi si mtoto.
Mbona hutaki ukweli? Mbona hutaki kuambiwa ukweli?
Mimi si mtoto.
Wewe ni mtoto
Eh?
Mimi ni mtu mzima.
wetu, wewe ni mtoto wetu.
Mimi ni mtu mzima.
Kwangu wewe ni mtoto, sawa?
So unafaa uniongeleshe kama mtu mzima.
Na sasa same way, sasa wewe, what do you respect me?
Two adults negotiating. Si ati mtu anaongea na mtoto wa like
Ah, ndo nakuuliza, do you respect me kweli wewe?
I do, lakini wewe unaniongelesha.
Eh? Basi ndio, kama ni respect me basi why don't you hear what I'm telling you?
But respect is earned.
Si ndio? Lakini inaenda it's both ways.
It is earned. So kama wewe mwenyewe you can't give me respect, you can't expect me to heshimu you.
Inaenda both ways. Hapana. Hapana, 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 inaenda both ways, inaenda both ways, sawa? Same way vile unataka ni kurespect pia, you must respect me, respect my word, sawa?
Earned. If you don't respect yourself, I can't do that.
Na nilikwambia sijui.
I can't lower myself to that low.
Mami, nikuulize swali.
Yeah?
Do you think hao watu wamekuja hapa hata wanataka hata mkosane? Wangekuja hapa.
Maybe, maybe not, because it's debatable. Okay, for me, the mother is okay. She's like a mom to me. Like, shida ni huyu mzee. Haizi nipeleka mbio.
Sasa hizi unamwita huyu mzee.
Yeah, shida ni huyu mzee.
Mtu alikuja kwenu niko sure. Wakilipa mahari si uweza pepa.
Hawakulipa hata paka wa kushika panya peke yake haijaipelekwa kwetu. I'm still on loan. So meaning I'm not even legally married. According to the law, I'm not married. Bado niko soko.
Msichana wangu, umesahau mtoto wako venye ulipata. Nani alilea huyo mtoto? Si mimi na baba yako hapa. Hiyo yote umesahau.
So actually, you should even thank me that I have your son up to date.
Tunakushukuru kwa nini?
Otherwise,
Mbona tunakushukuru?
kama sio yeye kuniharibia maisha, sahii ningekuwa majuu, ningepata mtu a better man than him, Ama ningekuwa nimepata scholarship zangu naendeleza hata pesa mingi kushinda hii biashara, maybe hii nini nafanya, hii kazi nafanya sasa.
Hakuna, wewe tabia yako ndo mbaya. Hiyo naye ukweli naye nakwambia point blank. Wewe tabia yako ndo mbaya. Sasa acha kulaumu sijui ati oh.
Unasema tabia yangu ni mbaya.
Tabia yako ni mbaya. Hiyo naye nakwambia.
Do you stay with us? Do you stay with us?
Hakuna, mimi hiyo naye lazima nikwambie. Ukweli nikwambia mimi naenda kupasha na ndakuambia sawa? Mimi ndakushow, ndakuambia, nakueleza kabisa. Ukweli naye ndakueleza kinaga ubaga na kwa undani sawa?
Wow. So you have just concluded, mshani judge, mshasema everything. So
Si kujaji, ni ukweli.
Hapana.
you have just jumped to
Ukweli ndio hutaki kusikia.
Hapana, hapana.
conclusion, meaning you have already judged.
Ukweli. Mimi lazima nikwambie. Jaji gani? Kwani
If you have jumped to conclusion,
hutaki kuambiwa?
inategemea unaniambia na tone gani.
Nakuuliza wewe hautaki kuambiwa?
You can't raise your voice on me.
Ah, mimi lazima nikueleze ala.
You can't raise your voice at me.
Kuna ati sikia, unasikia sasa huyu ati kuraise voice kitu gani?
Tumekuja hapa kupata
Eh?
Wewe ni mzazi, kama wewe ni mzazi unanichukua kama mtoto wako, shukisha nini chini
solution, sio vita.
Huyu si ni kuwasha, kwenda kuwasha
tuongee vizuri.
Hatujakuja vita,
bare we hatuna
Just lower down your voice.
hatujakuja vita,
You can't tell me
ati nini?
hatujakuja vita, hatujakuja vita.
anything.
Baba
Unataka
Ati
nani, tulia, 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 tulia.
kunipiga? I can just make one call away and you'll be jailed right now.
upige simu sasa unaambia nani?
Uone nani atalala ndani leo.
Ah, si upige unaongoja nini?
Mimi wewe mwenyewe huwezi nitishia with the village mentality you have.
Mentality gani? Wewe sasa hiyo mentality yako ya jiji ndio kuja kuniletea hapa sasa ati.
Na watoto wako with those who are two pigs sai wako home.
Eh?
Mbona umekuja kuni like mmekuja hapa kwa nini?
Wewe nakueleza una madharau sana wewe. Una madharau sana wewe.
Because they have nothing to do. They belong to the village.
Una madharau sana wewe.
They belong to the village and that's where all of you belong. Mimi acheni baki city. If you can't fathom with everything I say, you can't cooperate with me, then it's up to you to decide. We'll see who is the loser.
Na pia wewe ndio loser, wewe ndio loser.
Personally, mimi mwenyewe naendelea na maisha yangu, watoto wangu sahii wameenda international schools for your information.
Kwani sisi ndio tuendelee na maisha yetu? Pia sisi tuendelee na maisha yetu.
Sahii nimejenga mansion huko. I'm living my life to the fullest.
Maamuzi yako ni gani?
It all depends. I wish ungekuja mwenyewe peke yako. Perhaps you could have sorted this out. But now that mzee ameingilia ndani, I doubt if we can understand each other.
Ah, wewe enda wewe.
I doubt.
You cannot discuss your family.
Choka na wewe.
Huwezi discuss family hivyo.
Mwache aende.
Not to this extent, not to this extent.
Huwezi tupa familia. Huwezi tupa
Sisi
At this point,
familia.
enda, si ulikuwa unaenda, enda.
at this juncture, I say no.
Sawa, enda, tembea.
Kaini na Sansonya hata wafanani.
Kiguu na njia ndio ile njia.
Mko sure huyo ni wenu kwanza?
Ah.
Hebu endeni DNA test.
Tembea, tembeza
Heshima.
Enda DNA test.
kiatu uende wewe. Ah.
Perhaps you are not even fertile.
Hakuna. Ah. Tembeza kiatu uende, choka na wewe. Pa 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 mdomo mdomo mdomo.
Labda you are not even fertile. Unafanyiwa favor. Enda DNA test. Ujue kama ni watoto wako wa ukweli.
Enda. Ah. Choka na wewe hapo. Hataki kuambiwa.
Na kama mna pia mseme.
Huyu nani huyu?
Sasa huyu tutafanya nini na yeye?
Huyu nani huyu? Hataki kuambiwa huyu.
Tutafanya
Kama huyo ndio yenu, achana na huyo.
tuachane tu na yeye.
Tena hata advice mtoto wako, kuna zingine mwachie dunia. Hata vile wameenda, acha tu wamwachie. Hiyo ni madharau mtaletewa mingi sana. Kantu na wao, hata mimi nimejaribu yangu vile tuliongea. I thought that anaongea out of hasira before to solve kitu. Naona vizuri hataki. Na ameamua.
Ameamua.
Na yeye pesa ni kila kitu na masomo yake. Acha aendelee kusoma, sisi hatuishi mtu vibaya. Kama maisha imemwonyesha ende hivyo, si tunasema tu ni sawa.
Nasema ni sawa.
Si tunaachia Mungu.
Mm.
Mimi sina shida mkubwa, but nimeshukuru sana mmekuja.
Mm.
Mpeleke salamu yangu back, tumwachie Mungu.
Mm. Mm.
Ikate tu hiyo kitu, mimi sisemi mambo sahi.